Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekiel Mtowero kutokea hapa Baharia TV. Majeruhi watatu kati ya 30 wa ajali ya lori aina ya Kamaz lenye namba za usajili SU 41476 lililopata ajali katika eneo la Tuli, manispaa ya Tabora, amesafirishwa kwa ndege kwenda hospitali ya rufaa ya KCMC mkoani Kilimanjaro kwa matibabu zaidi baada ya hali zao kuwa mbaya. Lori hilo lilikuwa limebeba wanafunzi jumla ya wanafunzi 40 wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka kilichopo wilaya Moshi mkoani Kilimanjaro. Akizungumza na vyombo vya habari, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora Dr. Swaum Kimaro amethibitisha kupokea majeruhi 30, kati yao 15 tayari wameruhusiwa kutoka hospitalini huku wengine 15 wakiendelea na matibabu. Aidha, amethibitisha kuwa miili ya watu wawili waliofariki katika ajali hiyo imepokelewa hospitalini hapo. Dr. Kimaro ameongeza kuwa majeruhi watatu walipewa rufaa kwenda KCMC kutokana na hali zao kuwa mbaya, wakati majeruhi wengine wakiendelea vizuri na matibabu. Mmoja wa majeruhi aliyolazwa katika hospitali hiyo, afisa wa TAWA Godfrey Haule, ameshukuru uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete kwa huduma bora walizopokea tangu walipofikishwa hospitalini hapo. Profesa Alex Kisingo, makamu mkuu wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka, ameushukuru uongozi wa mkoa wa Tabora kwa msaada walioutoa kwa majeruhi. Aidha, amesema kuwa majeruhi waliopona na kuruhusiwa watarejea Moshi kwa maandalizi kabla ya safari yao ya mafunzo ya vitendo mkoani Katavi. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha aliwatembelea majeruhi katika hospitali hiyo na kuwapa pole, huku akiipongeza timu ya madaktari kwa juhudi zao za haraka katika kutoa huduma kwa majeruhi hao. Mimi naitwa Ezekiel Mtowero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.